Wafanyabiashara katika soko la Kiserian katika kaunti hiyo wanalalamikia hali ngumu ya uchumi inayosababisha bei ya bidhaa za kimsingi kama vile vyakula kupanda. Wakazi hao wametaka serikali kubuni mikakati ya kupunguza gharama ya bidhaa haswa kwa mwananchi wa kawaida, kwani wengi hawajimudu kimaisha. Wengi wameelekezea viongozi wa kisiasa kidole cha lawama, kwani licha ya kuwachagua maisha yanazidi kuwa magumu.
Uchumi imeenda juu, vitu zimepanda, yani gharama ya maisha imekuwa juu sana. Mwananchi wa kawaida anaendelea tu kufinyika. Wanafikiria tuko sawa na hatuko sawa. Kwa hivyo hata mi kwangu hata si, mtu haoni maana ya kwenda kuchaguana.
Tuko kwa soko, tuko karibu kufunga soko juu kila kitu iko na bei. Ukienda hivyo tutaweza kuchaguana. Nani ataenda kupanga laini akiwa anajaa?
Wanasema masomo ni bure, lakini ile tunagharamika, hata afadhali walipise masomo wateremshe chakula.
Wako na masida sana. Akienda hiyo kibarua alipo 200 ndio kukula ndio kukunywa, unaona sasa anafinyika.
Na tunataka kiongozi ule anatuangalia mahitaji yetu ya soko, juu hatukuagi na kiongozi ule anatuangaliaga.